Basi bwana, nikamwona baba akianza kunivua nguo zangu. Nilikuwa nimevaa night dress tu. Akaitoa na kuanza kunilamba kisimi changu mpaka utamu ukanifika kisogoni yani. Ndipo akaushika ubo wake na kuniingiza kwenye uchi wangu laini na kuanza kunitia haraka haraka. Kutokana na utamu wa dudu lake sikuwa na namna, nikajikuta namkumbatia huku nikimkatikia viuno. Nilizidi kumkatikia kiuno huku nimempa na ulimi, japokuwa mdomo wake ulikuwa unanuka tumbaku aina ya gozo. Sikujali kabisa, maana jinsi nilivyokuwa na kunwa na ubo wake, hata harufu ya gozo sikuisikia kabisa. Alinitia kwa muda mrefu sana, kama lisaa zima hivi. Dudu lake lilikuwa limesimama imara vile vile. Alinikojolea mapigo mawili, wakati huo mimi nikiwa na mapigo manne. Alipofika pigo la tatu, nilimwona baba yangu akiweweseka kwa utamu. Ho, hi, kisha kainama. Ore ninyo nsumba sana ngoane mwaveja sana. Yaani alikuwa anamaanisha una papuche tamu sana binti yangu, asante sana. Akanikojolea bao la tatu ndani ya uchi wangu huku tukiwa hatujatumia hata kinga. Basi bwana akanijibu kisha akasema, kwa heli, ngoja nirudi kwa mama yako. Nikamjibu kwa sauti nyororo huku nikiwa nipo uchi wa mnyama. Nikamwambia sawa baba, asante kwa penzi lako tamu. Nilimisi sana dudu lako baba, nashukuru sana baba. Basi bana, baba akanijibu huku akitoka nje ya chumba changu akaniambia, usijali binti yangu mpendwa, nitakuwa na kukula kila siku na itabidi hata mama yako tumshirikishe hili jambo ili naye ajue, sawa? Nikawa nipo kimya tu bila kumjibu chochote baba yangu. Baba alipoona nimebadilisha sura akarudi na kukaa tena kitandani pamoja na mimi, kisha akaniuliza, Koga, hivi unadhani ni jambo zuri kufanya siri kweli? Ikiwa wewe tu umeshindwa kufanya siri na yule punda, penzi ni kikohozi, kulificha hatuwezi. Kwa hiyo ni bora tumshirikishe hata na mama yako pia, tuone atasemaje. Sawa binti yangu? Nikabaki kimya tu. Kiukweli sikuwa namuelewa kabisa baba anachokiongea. Yaani tuolewe wote mimi na mama yangu kweli? Hapana kabisa. Ndipo nikamwambia baba, jamani baba, mimi naomba hiwe siri yetu wawili tu. Sitaki kabisa mama ajue hili jambo. Nampenda sana. Maana alafu kama unavyojua sisi wanawake hatuna kifua cha siri. Mwisho wake itakuja kuwa aibu kwa familia. Nikamwona baba yangu akitikisa kichwa kuashiria kuwa somo kalielewa. Akasema, kweli umeona mbali sana binti yangu mpendwa. Basi siwezi kumwambia kama nimekutia, japokuwa nilimwaga kuwa nakuja kwako kujulia hali ya hiyo mama yako, ingawa nilikuwa najua kabisa kuwa wewe sio mgonjwa. Baba alipoongea hivyo nikamshangaa kidogo na kuanza kuhisi huenda tayari kaishamwambia mama, ila anashindwa kuniweka wazi. Basi bwana, kwa kuwa wao ndio wazazi wangu na aibu ya familia itawapata wenyewe, nikaamua kutulia tu na kuacha kumuuliza baba yangu maswali. Baba akaanza kunipapasa tena mapaja yangu na muda huo huo mwili ukanisisimka, lakini kumbe alikuwa akinipapasa tu, wala hakuwa na maana ya kunitia tena. Aliinuka na kuondoka zake. Mimi nilibaki nikiwa na mawazo sana na sijui nini cha kufa mie binti wa Kisukuma, maana ndio tayari baba yangu kanila uloda, isitoshe punda naye kala uloda. Kweli Koga nina laana mie mpaka baba yangu mzazi. Potelea mbali bwana, wahenga walisema udugu usoni, ila tango na papuche hazina undugu. Ukitaka kuamini hilo, mpanue mapaja dada yako, alafu ingiza dudu lako uone kama dudu au papuche itagoma. Kwa hiyo udugu usoni. Basi bwana, nikiwa nimechoka nikaamua tu kuingia ndani ya neti na kujilaza, na usingizi mzito kweli ukanipitia. Basi nikaja kushtuka tayari ilikuwa ni asubuhi. Nikaamka na kuelekea jikoni ambako Nilimkuta mama yangu akiunga mboga za chakula cha mchana. Kwa kuwa jikoni kulikuwa na moshi sana, ikabidi tutoke na kukaa nje. Kisha tukawa tunamenya karanga. Wakati huo baba alikuwa ameenda kupeleka mifugo machungoni. Basi bwana, tukiwa katikati ya mazungumzo na vicheko na mama yangu mzazi, mara ghafla nikashangaa kumsikia mama akiniuliza. Mama akaniuliza akasema, niambie binti yangu, baba yako alikutia vizuri jana eh? Maana mama akasita. Basi bwana, tukiwa katikati ya mazungumzo yaliyoambatana na vicheko, utadhani nipo na classmate wangu, kumbe nipo na mama yangu mzazi. Mara ghafla nikamsikia mama yangu akiniuliza swali ambalo sikuwahi kuwaza wala kufikiria maishani mwangu. Akaniuliza, vipi binti yangu, baba yako alikutia vizuri jana usiku? Sababu alikaa muda mrefu sana. Nilishtuka sana mpaka nikahisi kujikojolea ise. Yaani mama yangu kipenzi na share naye mwanaume, alafu baba yangu mzazi. Msikilizaji, nilibaki nimeinama tu huku machozi yakinilengalenga, nimejawa na hofu. Basi bwana, mama akaendelea kwa kuniambia akasema, usiogope mwanangu, maana niliambiwa ulikuwa unaenda kule kwa wanyama, alafu kibaya zaidi punda. Tukajadiliana na baba yako tukaona bora baba yako yeye mwenyewe akusaidie na wewe pia kukutoa hizo nyege, maana wanaume hakuna hapa kijijini. Binti yangu, najua ulienjoy, maana baba yako sio mtu wa mchezo mchezo kwenye hiyo shughuli. Nilibaki nimeinama tu, naogopa hata kuinua uso wangu kumtazama mama yangu. Basi mama akasogea na kuanza kunibembeleza nisijisikie vibaya, maana yeye hana tatizo kabisa. Mama akaniambia, Koga fomalaga mwanone fomulaga shiwingwa uligoa kei, yaani Koga, nyamaza mwanangu, nyamaza basi, umesikia? Unaogopa nini? Nikamtazama mama usoni kwa machozi ya huzuni kwelikweli. Mama naye akaniambia, hebu kwanza niambie, ulifurahi kitombo? Kitombo kilikufurahisha? Nikakubali kwa kutikisa kichwa huku nikitabasamu. Ndipo mama akaongeza kwa kusema, yani kipindi tunaanza mahusiano enzi hizo tukiwa machungoni, baba yako alikuwa akinikula mpaka nashindwa kutembea kurudisha ng'ombe nyumbani. Kwa hiyo sina amnaye sana kwa sasa, wewe mpe tu kuliko kwenda kwa yule punda dume. Nikamwambia mama kuwa punda naye ana dudu tamu sana, nene, inafiti vizuri kabisa kwenye papucha yangu na kunifanya ni enjoy kupita kawaida mama. Mama akasema ila binti yangu punda sio mzuri, sio mzuri wako bwana, maana ana dudu refu sana, inaweza kukuletea matatizo kwenye kizazi chako, alafu ukaja kushindwa kabisa kupata mtoto. Niliogopa sana niliposikia vile, nikaona bora niachane na punda kabisa. Basi bwana, mama aliponiona nimechanganyikiwa na woga umepungua, ndipo akaanza kuniambia akasema, usione aibu mwanangu, mimi jana nilikuja baada ya kuona baba yako arudi. Nilipofika mlangoni tu nikasikia kilio chako ambacho kilikuwa ni cha chini chini, huku uchi wako ukitoa sauti zaidi. Nilipowachungulia niliwaona na ulionekana ukiogopa sana, japokuwa ulikuwa ukifurahia dudu la baba yako. Uoga wa nini binti yangu? Mwache baba yako akusaidie ili urudi kwenye hali yako ya kawaida. Uko mjini ukaendelee na huyo mpenzi wako, sawa? Basi bwana, sikuwa na jipya mimi, kabaki nimekodoa macho, nisijue hata niongeze au nipunguze nini kwenye maneno aliyoongea mama, ila nikaamua nimwambie tu kitu mama yangu kuwa mama, naomba unisamee sana, alafu hii siri ibaki kuwa yetu watatu, hata wakina dada wasijue kabisa. Kama unavyowafahamu dada zangu, wakijua tu usiku tukigombana haitakuwa siri tena, lazima dunia nzima itajua. Sasa sijui tutaficha wapi sura zetu, hasa mimi nahitaji familia. Cha kushangaza mama akanijibu akaniambia, usijali mwanangu, wewe ni binti yangu wa mwisho kukuzaa na kupenda sana. Akasema naomba kaa ukijua kuanzia leo Ukiwa hapa kijijini, baba yako ana wake wawili. Kwa hiyo wewe ni binti yangu, ila tukiwa tupo wote watatu, yaani mimi na wewe, baba yako wewe unakuwa ni mke mwenzangu. Kwa hiyo baba yako saizi ana wake wawili wa kuwatia mpaka pale utakapoondoka zao kurudi huko mjini Dar. Msikilizaji, maneno mazito ya kishujaa yalikuwa yakiongea mama yalinipa wakati mgumu sana, maana mimi nafahamu mapenzi huwa yagawanyiki na vipo vya kushare, ila sio mapenzi. Kiukweli sikuwa tayari kabisa kuendelea kubaki pale kutokana na hichi kilichotokea. Kwanza nilihofia kutokana na mimi kuwa binti mdogo na mrembo mwenye chuchu za sita na ngozi nyororo ya kuvutia na midomo minene, makalio. He. Kifupi nina sifa zote za binti mdogo na mrembo. Hata papuche yangu ilikuwa bado ni hoji kabisa, ukiishika kidogo tu navuja uteute wa kutosha kabisa ambao uifanya adudu ya mkulaji kuniingia bila shida yoyote wala kuleta michubuko. Da, nikabaki nikiwaza mama yangu tayari katuzaa watoto kama wanne hivi, achilia mbali waliofariki. Pia matiti yake ni ndala, ngozi yake imepauka kutokana na ukali wa jua awapo shambani. Pia mama yangu hakuwa na mpododo, yani makalio hata sielewi mimi nimerithi kwa nani, labda shangazi zangu na bibi. Basi bwana, kwa sifa hizi chache ni rahisi sana baba kupunguza mapenzi ya dhati kwa mama yangu na kuyaleta kwangu, jambo ambalo sipo tayari kabisa kuona likitokea, sababu niliapa kutokuja kumliza mama yangu. Msikilizaji, muda mfupi baadaye baba akarudi na mbuzi mmoja ambaye alikuwa akajifungulia tu machungoni. Akamwambia mama ampe huduma za kawaida tu kama za mtu aliyetoka kujifungua. Basi mama akawa yupo bize na yule mbuzi, huku mimi nikiwa nipo store nachukua karanga kwenye kilindo. Mara mlango ukasukumwa. Nilipomuona baba nikasisimka, nikavuta pumzi ndefu na kuishusha. Akanisogelea bila hata salamu, akanipokonya ungo wa karanga akauweka juu ya kilindo kilichohifadhi karanga, kisha akaanza kunipapasa eneo la kifua, huku mkono wake ukishuka haraka haraka maeneo ya papucha yangu. Mimi sikusema neno lolote zaidi ya kutulia tu, maana nilikuwa nahisi raha sana sana. Basi bwana, dudu la baba likiwa linagusagusa makalio yangu, nikaamua kulivuta juu ya gauni langu ili liniguse vizuri makalio. Baba akapeleka mkono wake mpaka Alipeleka mkono wake mpaka kwenye papuchi yangu na kuisogeza nguo ya ndani pembeni, vidole vyake viweze kufanya kazi maalum. Nikiwa tayari naanza kupagawa, nikamuuliza baba, hivi baba, unaona hapa ghalani ni mahali sahihi kweli kufanya mapenzi? Baba akanijibu akaniambia chochote zaidi, akazidi kuminya matiti yangu, jambo ambalo likanifanya nianze kuitafuta dudu yake mimi mwenyewe, sio yeye tena. Akaniambia koga yehe na aranga, yani we koga lete karanga. Ilikuwa ni sauti ya mama. Akanitaka nipeleke zile karanga nilizokuwa nimefuata pale ghalani. Nikamwambia baba, unaona sasa baba, hapa sio pazuri, bora ingekuwa usiku kuliko saa hizi kweupe namna hii. Nikalishusha gauni langu nikaibusu dudu ya baba, akaniambia sole. Akasema mpini wangu nitakupa baadaye mpaka uchoke wewe. Kisha nikachukua karanga na kuondoka zangu huku nikijifanya kumuitikia tu mama.
Nilijua kitendo kile kimemuudhi baba, maana alimpa mama kazi makusudi ili apate nafasi ya kunitia, lakini mazingira ndio yamegoma. Hata kama mama anajua kuwa baba ananitia, siwezi kuvuka mipaka na kumkosea adabu mama yangu. Basi kwa hasira baba akazila mpaka kula chakula kabisa. Basi akiwa yupo kuwafungia mifugo, mimi nikatoka zangu ndani nikiwa nimejifunga mgolole kwa mtindo wa lubega, nikaenda mpaka kule zizini. Muda huo mama alikuwa ndani. Basi nilipomfikia karibu nikamwambia, baba, naomba ule tafadhali, maana baadaye nataka unikule vya kutosha. Sasa ukiwa ujala ni vigumu sana. Baba akanigeukia na kunitazama usoni jinsi nilivyovalia lubega huku mapaji yangu yakiwa nje tu. Baba akawa anatoka zizini, nikamshika mkono wake uliokomaa kama mti, kisha nikamshikisha uso wa papuche, lengo aone jinsi kitumbua changu kilivyochemka. Kamwambia baba, unaona, yaani nimepata moto sana na kuomba nenda kale tafadhali, mimi ni wako, ilo hata wewe unajua pia. Basi bwana, baada ya kunishika kitumbua changu tukaondoka pamoja, huku nikimtazama yule punda dume kwa jicho la kuibahiba ili baba asigundue niliona dudu lake ambalo ni mashine likiwa limesinyaa ndani. Nikawaza moyoni, laiti kama huyu punda angekuwa ni binadamu, hakika angenioa hata bure kabisa, maana sio kwa ukulaji hule. Tukaachana na baba, yeye akaingia kwenye nyumba kubwa na mimi nikaingia kwenye nyumba nyingine, ila ni hapo hapo tu zimetazamana. Nilitulia kitandani kwangu nikiwa sina hata chembe ya usingizi, muda wote nipo kusubiri ujio wa baba. Baadaye kidogo nikamsikia baba akisema, Bengwe mnagi makove nalye ujiko wila. Yani alikuwa anamaanisha jamani, nipeni mboga nile, muda umeisha. Nikafurahi sana kujua baba anakula, kwa hiyo nikajua atanipa show ya kibabe. Lakini ajabu ni kwamba mpaka inafika saa 3 bado baba alikuwa hajafika. Nikajikuta naanza kuchukia na roho ya wivu ikaanza kuninyemelea. Nikapiga moyo konde huku nikiusii moyo wangu huwe mpole, maana yule ni baba yangu mzazi na yupo bizi na mama yangu pia. Nilipokumbuka tu hilo, nikaenda kitandani nikajifunika shuka, nikafosi usingizi ambao uligoma kabisa. Kweli nikiwa nimepitiwa na usingizi wa maana, mara nikahisi kama naitwa huku nikitikiswa. Nilipofungua macho yangu nikamwona mama. Haraka nikaicheki simu yangu, ilikuwa na meseji kolo 9 na meseji 5 zote zilikuwa za mpenzi wangu Jofu. Nikaicheki moja haraka haraka iliyosomeka, "Hello mpenzi, samahani koga kwa mateso uliyoyapata siku zote hizi. Nadhani sasa nipo tayari kuja huko Shinyanga kwa ajili yako." Nikaona kama ujinga tu, maana kaubo kake kananitia shombo tu na nyege. Basi bwana, nikaicheki simu, ilikuwa ni saa 5:15 usiku. Nikamuuliza mama, kulikoni saa hizi usiku upo hapa? Mama akaniambia nimetoka kunawa bafuni, maana mimi tayari nishaliwa, japokuwa hajanitia kama siku zote. Leo kanitia juu juu ili mradi sasa nadhani hajataka achoke sana kwa ajili yako, maana wewe ni binti mdogo unahitaji uliwe kweli kweli. Sawa mwanangu. Msikilizaji, sikuwa na jibu zaidi ya kusema tu sawa mama. Kila anachoongea mimi ni sawa mama, sawa mama. Da. Mama akaongezea kwa kusema ndio inabidi umpe vionjo vya maana huyu mzee. Sawa mwanangu, kuliko kuwapa vijana wa mjini usiowajua hata gharama za malezi yao, wasiojua hata gharama za malezi yako. Mimi nikajikuta nasema sawa mama. Baada ya hapo mama akatoka huku akisema anaenda kulala. Dakika kadhaa zikupita, mara mlango ukasukumwa tena, na muda huu alikuwa ni baba akiwa na taulo tu. Muda huo mimi nikiwa nipo bwinda, yani hau mtupu, nimekaa juu ya kitanda changu.